Unakaa unakuta umepata mshirika. But huyu mshirika Bwana anakufunulia, unaelewa atakuwa nini. Na ukielewa kile huyu mshirika atakuwa, wewe unakuwa una support yale maono, but kwa sababu mama ya mtoto na baba ya mtoto hawaelewi, wanakupiga wewe mchungaji pamoja na mtoto. Unaelewa hiyo? Mama mwenyewe mwenye mtoto ajui, baba mwenye mtoto ajui, but wewe pastor, Mungu amekusaidia, umepata tu ka ufunuo kwamba huyu mtoto ndiye mkombozi wa familia yao. Huyu mtoto ni yeye atakaye atatoa familia yao kwa msingi wa umaskini. Baba naye anapoona anaanza kusema, hapana, wewe unaharibu kijana, hapana, wewe unaharibu msichana, hapana, wacha nipime huyu pasta na huyu msichana. Sababu kuna vile mama hajaanza kuelewa ya kwamba huyu mtoto ni yeye mkombozi wa familia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni vizuri kuambia Bwana akusaidie kujua hata wakati unabeba mimba ni nini hiyo ulibeba. Mimba ya ladies. Mimba ya tumbo ya ladies inabeba mwizi. Mwizi anatoka wapi? Kwa ladies. Si ni kweli? Pastor anatoka wapi? Kwa ladies. Ni kweli? Kwa tumbo hiyo. Tunaelewana? Na rais anatoka wapi? Kwa hiyo tumbo. Na deputy kwa hiyo tumbo. Daktari kwa hiyo tumbo. Haya, mbunge kwa hiyo tumbo. Tumbo ya ladies huwa inabeba vipawa tofauti tofauti. Na ni vizuri Bwana anakusaidia hata unaelewa ile mimba umebeba, umebeba mtu saburi gani? Umebeba mtu mgani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wakati unaelewa unabeba mtu saburi gani, hapo ndipo unaweza kusaidika. Na wakati unaona Mungu anatoa unabii ya mtoto wako, unaweza ukasaidika. Sababu unaelewa ya kwamba huu mtoto nimepewa ni mtoto ambao wa kipekee, ni mtoto wa dhamana, ni mtoto si mtoto wa kawaida kama watoto wale wengine. Sasa kama atakuodota, we kama mzazi utasapoti. Kama atakuwa mtoto wa msichana utasapoti. Kama atakuwa mtoto wa kijana utasapoti. Kama atakuwa son wala daughter, borake utaelewa. We uko support kama mzazi kumsapoti. Na kusapoti moja unamfanyia support ya maombi. Support ya pili, kusapoti maono yake kifinancial, kifedha, kusoma na mambo mazuri. Na anakuwa mtoto ambao ni wa faida katika mpaka government, katika mpaka dunia mzima. Anakuwa mtoto wa faida hata katika dunia mzima, sababu Bwana anakupea hiyo tumbo, unabeba genius. But uelewi kuna genius, baada ya usaidie huyo genius unamuua. Bwana asifiwe.